Hapa kwa jina la Mwenyezi Mungu kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Zanzibar na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda, nitaitii na kuitetea Katiba ya Zanzibar na Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na watu wake kwa mujibu wa sheria iliyowekwa, na kuomba Mwenyezi Mungu unisaidie.
Ni mwaka mmoja sasa tokea Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kuingia madarakani. Wizara ya Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ ina mengi ya kujivunia katika kipindi hiki cha mwaka mmoja. Waziri wa Nchi, Afisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ, Mheshimiwa Massoud Ali Mohammed anaelezea kwa muhtasari baadhi ya mafanikio hayo ikiwemo kuanzishwa kwa vitambulisho vya wajasiriamali wadogo wadogo.
Haya, huu ni mpango wa vitambulisho. Sasa tutamkabidhi kitambulisho anaye.
Kwa mafanikio haya ambayo tumeweza kuyatekeleza katika kipindi hichi cha mwaka mmoja wa uongozi wa serikali ya awamu ya 8, ni mengi yanayotokana na maono ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, ikiwemo masuala ya kuondoa urasimu katika kutoa huduma, kupambana na vitendo vya rushwa na ubadhirifu, lakini pia kuisimamia na kumaliza kwa miradi ya maendeleo, sambamba na kuhakikisha kwamba wajasiriamali wetu wanapatiwa vitambulisho kwa ajili ya kufanya shughuli zao, pamoja na kuhakikisha tunabuni na kuweza kuianzisha ama kuweza kuisimamia miradi mipya ya maendeleo ambayo ipo ndani ya wizara hii ya Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ. Upatikanaji wa swala la vitambulisho vya wajasiriamali, serikali imefanikiwa ama ofisi yetu, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ imeweza kuwapatia wajasiriamali vitambulisho kufanya shughuli zao kama moja ya ahadi ya ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia kama moja ya ahadi ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kipindi cha kampeni na hata baada ya kampeni, kuhakikisha ama kwamba wajasiriamali wote wanapata vitambulisho ili waweze kufanya kazi zao kwa utulivu zaidi. Vitambulisho hivi kimsingi vina maana kubwa kwa wajasiriamali. Moja, vinawafanya watambulike, na kutambulika kwao kutawafanya waweze kuwa na fursa kubwa kwa ile misaada, iwe mikopo ama iwe aina tofauti ya misaada hiyo inayolenga kutaka kuwasaidia wajasiriamali. Kutambulika kwao kutawafanya wao ndio iwafikie mikopo hiyo kama ni mikopo, ama misaada hiyo kama ni misaada. Lakini swala pili litawafanya waweze kuondokana na mzigo wa ulipaji fedha kila siku wakati wakifanya shughuli zao. Wakati walikuwa wakitozwa shilingi 1000 moja ya kila siku, sasa watapata nafasi ya kulipa 30,000 kwa pamoja, na kama tozo nyingine ya ziada itakayokuja ni tozo ya kawaida. Wakati wakilipa shilingi 1000 moja kwa mfano, ilikuwa kwa mwaka mzima wanalipa jumla ya shilingi 360,000. Sasa wanakwenda kulipa shilingi 30,000, jambo ambalo linawabakiza wao na shilingi 330,000 ambao wanaweza wakaifanya hata kuwa mtaji kwa ajili ya shughuli zao.
Kwanza tumefurahia kwa Mheshimiwa Rais kutujali, kwa sababu wajasiriamali au wafanyabiashara watafanya biashara kwa kujiamini. Ile kimbizana kimbizana na mgambo itakuwa haipo, na hata wale wanaosafirisha pengine mikoani wapi, hata akishusha mzigo wake akiwa anatambulika kiserikali na kwa kidogo mtu anakuwa confidence.
Na hii leo tumehudhuria hapa kutoka na wito wa Rais ili kupata vitambulisho vya wafanyabiashara wadogo wadogo. Kwa hivyo tumefarajika vizuri sana.
Kabla ya vitambulisho hali ilikuwa si nzuri, lakini vitakapokuja vitambulisho hali itakuwa nzuri, maanake biashara itajua, tutajua tunafanya Vipi biashara.
Mimi ni mjasiriamali, mfugaji wa sungura. Nafuga sungura, nimeanza tangu 2018.
Malengo ambayo tulijiwekea kwa mwaka huu yalikuwa yapo katika maeneo ya tawala za mikoa, ndani ya serikali za mitaa, lakini pia ndani ya idara maalum za SMZ. Na kwa kiwango kikubwa tumeweza kupiga hatua kwa mafanikio makubwa, hasa kwa maono na miongozo yake Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi. Kwa upande wa idara maalum za SMZ, kwa kiwango kikubwa idara maalum za SMZ sasa zimeanza kuwa na maono na mipango ambayo inaonekana wazi inazitoa kutoka zilipokuwa, hasa katika eneo la uzalishaji na kwenda katika eneo jingine. Kwa mfano, kwa sasa katika kipindi hiki kifupi cha mwaka mmoja, mradi wa viwanda vya idara maalum ambavyo vitasaidia kwa kiwango kikubwa sana kupunguza mzigo mkubwa sana kwa serikali katika upatikanaji wa vifaa, kwa maana vitendea kazi vya idara maalum zote tano, viwanda hivyo vimeweza kukamilika kwa zaidi ya 90%. Kwa mfano, tunavyo viwanda vya idara maalum pale Mtoni vya ushoni, lakini pamoja na viwanda vya idara maalum vya viatu. Kwa mfano, nikizungumzia hivi viwanda vya viatu, katika kipindi ambacho idara maalum ilikuwa ingekuwa itegemee serikali kwa ajili ya ununuzi wa swala la viatu, kwa tukizungumzia kwa pea moja ya kiatu ilikuwa inaweza kuigharimu serikali zaidi ya shilingi 70,000 endapo wangenunua nje ya nchi kwa thamani pengine wastani wa dola 35. Lakini ukamilikaji wa kiwanda kile kwa mujibu wa uchambuzi wa gharama uliofanywa na wataalamu wetu, kiwanda hiki kitakapoanza kuzalisha na majaribio ya uzalishaji bahati nzuri yameshaanza, itakwenda kugharimu kiatu kimoja shilingi 35 mpaka 37,000, ambayo ni nusu ya gharama ambayo tulikuwa tukiitumia wakati ule. Kwa hiyo yale maono ya kuzifanya idara maalum moja zijitegemee, lakini mbili zianze kuonekana sasa zinasaidia zaidi serikali katika kupunguza gharama, lakini pia katika kuchangia kwenye bajeti ya serikali. Maono hayo yanaonekana yanaanza kutekelezeka kwa vitendo. Lakini pia katika idara maalum, katika suala la nidhamu, suala la uzalishaji mali ikiwemo kilimo, ukienda katika kambi za Jeshi la Kujenga Uchumi, kwa mfano Bambi King, Bambi Matola, kote unaona kabisa matayarisho makubwa ya uzalishaji ambao utakuwa unatoa matunda makubwa ndani ya idara maalum. Matayarisho hayo na hatua zimeanza kuchukuliwa. Ni dhahiri mipango hii ambayo sasa tunakwenda kuitekeleza kwa vitendo ambayo tumeshaanza vitaifanya idara maalum ziweze kujitegemea zaidi, na si Jeshi la Kujenga Uchumi peke yake tu. Ukienda kikosi maalum cha kuzuia magendo, wameanza pia kuwekeza katika nyanja tofauti ikiwemo swala la uvuvi. Ukienda katika swala la chuo cha mafunzo, na wao pia wameanza kujikita zaidi katika suala la uzalishaji kwa maana eneo la kilimo. Halikadhalika kikosi cha Volunteer na kwa kikosi cha zimamoto na uokozi, na wao unaona kabisa mbali na kutoa au kufanya jukumu lao tu la kawaida la uokozi na zimamoto, pia wamejikita katika suala la biashara, hasa katika utoaji wa huduma za zimamoto katika taasisi au makampuni binafsi ambayo yanahitaji huduma hiyo katika mtindo wa kibiashara. Kwa kimsingi, mtazamo umebadilika kwa kiwango kikubwa, na tunaamini idara maalum hizi zikiendelea katika utaratibu huo, azma ya kamanda mkuu wa idara maalum hizi ambaye ni Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kuzitaka zijitegemee, tutafika huko kwa kiwango kikubwa. Lakini pia kwa upande wa tawala za mikoa, Kwa maana tawala za mikoa ambako huko tunazo manispaa, baraza ya miji, tunazo halmashauri, tunayo mikoa, tunazo wilaya. Kwa kiwango kikubwa utendaji ndani ya taasisi hizo umeimarika. Bahati nzuri, taasisi hizo mara nyingi ni za kutoa huduma. Namna ya utoaji huduma ulivyokuwa ndani ya wilaya zetu, ndani ya mikoa yetu, ndani ya halmashauri na mabaraza, kwa kiwango kikubwa umeimarika. Tunafahamu bado changamoto ipo, bado wako watendaji hawajaelewa hasa dhamira ya serikali hii ya awamu ya 8, lakini namna tunavyokwenda kimsingi tutaona kuna mabadiliko katika kila eneo. Nidhamu ya kazi katika mikoa, nidhamu ya kazi katika wilaya, nidhamu ya kazi katika mabaraza, halmashauri na manispaa kwa kiwango kikubwa zimeanza kuimarika. Mianya ya rushwa, uzembe, ubadhirifu katika kipindi hiki katika maeneo hayo ilikuwa ni moja ya kipao chetu mbele kupambana nayo na kuhakikisha hayawe kikwazo kwa wananchi wetu kupata huduma katika taasisi hizo, lakini pia kuhakikisha huduma zinazotolewa ndani ya wilaya, ndani ya mikoa, ndani ya halmashauri, ndani ya manispaa, ndani ya mabaraza zinatolewa bila upendeleo, zinatolewa bila urasimu, na kwa kiasi fulani mambo yameimarika. Katika eneo hili pia nichukue fursa hii kuwapongeza sana watendaji ambao wapo ndani ya mikoa, hasa waheshimiwa wakuu wa mikoa, waheshimiwa wakuu wa wilaya na wakurugenzi wa manispaa, mabaraza na halmashauri. Lakini pia hapo hapo tuwatake wale ambao bado hawakuelewa labda dhamira ya serikali hii ya awamu ya 8 anayoiongoza Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, huu ni wakati sasa tumejifunza vya kutosha, ni wakati sasa wa kutenda kulingana na maono yake na mitazamo ya serikali ya awamu ya 8 kwa kuwahudumia watu bila urasimu, bila upendeleo, lakini kurahisisha upatikanaji wa huduma ndani ya taasisi hizo. Masuala ya usafi ndani ya miji yetu bado, lakini hali imeanza kuimarika kwa vile kila mmoja wetu sasa ambaye amepewa dhamana anajua umuhimu wa usafi katika manispaa, halmashauri na mabaraza yetu. Tunapokwenda kuanza mwaka wa pili wa uongozi wa serikali ya awamu ya 8, ni wakati wa kuimarisha zaidi utendaji wetu, lakini pia sasa kwa sababu tumeshajifunza vya kutosha, basi yale matokeo chanya makubwa katika kila eneo yaweze kuonekana kwa kila mmoja kutumia nguvu na maarifa na ubunifu aliojaliwa na Mwenyezi Mungu kuhakikisha malengo ya serikali yanafikiwa. Kwa upande wa taasisi ambazo pia ni za kutoa huduma ndani ya Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ, kwa kiasi fulani hali imebadilika. Nitolee mfano ofisi ya Wakala wa Usajili wa Matukio ya Kijamii. Ofisi hii ni ofisi ambayo inategemewa sana na wananchi katika kupata huduma, hasa huduma za upatikanaji wa vyeti vya kuzaliwa, vitambulisho vya Mzanzibari, hati za ndoa, hati za vifo pamoja na hati za talaka. Kimsingi mabadiliko kwa kiwango kikubwa sasa yapo. Na nitolee mfano, wakati sisi tunaingia, huduma hizi kwa kiwango kikubwa zilikuwa zimekuwa centralized, kwa maana mara nyingi ilikuwa upatikanaji wa hati za kuzaliwa hasa zile za wale wanaojiandikisha waliochelewa, kwa maana late registration, zilikuwa zikitolewa katika ngazi ya makao makuu. Lakini kwa sasa katika Zanzibar yetu kila wilaya inayo haki na tumeruhusu utoaji wa huduma ya hati hizo, kwa maana ambaye yuko Chake Chake atapata ndani ya wilaya yake ya Chake Chake, ambaye yuko ndani ya wilaya ya Magharibi B atapata ndani ya wilaya yake ya Magharibi B, ambaye yuko mjini hivyo hivyo, ambaye yuko kaskazini A Unguja, kaskazini B, wote wanatakiwa wapewe huduma hizo ndani ya wilaya zao. Tunafahamu bado changamoto juu ya upatikanaji wa huduma hiyo ipo.
Lakini kwa vile tumeanza kutoa maelekezo hayo na tayari kuwataka watendaji watoe huduma hizo katika mfumo huo, tunataka tuwahakikishie jambo la upatikanaji wa vyeti vya kuzaliwa na hati nyingine ndani ya taasisi zetu hizi za Wakala wa Usajili wa Matukio ya Kijamii, changamoto hiyo itakwenda kubakia kuwa historia, kwa vile ni maamuzi na maono ya serikali kuhakikisha kwamba kila anayestahili kupata huduma hiyo kwa mujibu wa sheria ile namba 3 ya Wakala wa Usajili wa Matukio ya Kijamii anapatiwa bila urasimu wowote. Tumekuwa tukichukua hatua kali dhidi ya watendaji ambao wanaonekana hawakubaliani na dhamira hiyo. Kwa upande wa serikali za mitaa, ambayo pia tunaikuta huko manispaa, halmashauri, lakini pia ngazi za chini kabisa tunawakuta waheshimiwa masheha. Tumefanya mabadiliko katika maeneo mengi kupitia waheshimiwa wakuu wa mikoa kwa kuweka watendaji hao wengine. Tuwatake waliopewa fursa kuelewa dhamira ya serikali. Mheshimiwa Sheha wajibu wake ni kuhudumia wananchi wa shehia yake kwa mujibu wa sheria. Naamini wako ambao wameelewa katika kipindi hiki na wako ambao wameanza kutoa huduma kwa utaratibu unaofaa. Wale ambao bado hawajaelewa, wajibu wao sasa kuelewa na kuanza kutoa huduma hizo bila upendeleo wa aina yoyote, hasa kwa zile huduma ambazo zipo kwa mujibu wa sheria ambazo mwananchi anazihitaji na kwa mujibu wa sheria anastahili kupatiwa. Tuhakikishie wananchi katika kipindi hichi ambacho tunakwenda kuanza mwaka wa pili, utendaji na utoaji huduma ndani ya taasisi zilizokuwemo ndani ya Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum utaimarika zaidi kwa manufaa yao, kwa maana ya wananchi, lakini kwa manufaa ya serikali yetu, lakini pia kwa manufaa ya nchi kwa ujumla, ili malengo ya uwepo wa taasisi zilizokuwemo ndani ya ofisi hii ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ yaweze kufikiwa kwa 100%. Jambo kubwa, tuombe tu wananchi wote tupeane mashirikiano, hasa katika maeneo ya upatikanaji wa huduma. Milango iko wazi. Umekwenda kwa sheha hakukupatia huduma, nenda kwa mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya hakukusikiliza, mkuu wa mkoa yupo. Lakini imani yetu ni kwamba kila mmoja wetu anatambua umuhimu wa uwepo wake katika eneo husika. Imani yetu mengi yatamalizwa chini kabla ya kwenda juu, ili kwa dhati ionekane tumeweza kumsaidia Mheshimiwa Rais kutimiza azma yake ya kuwatumikia wananchi wa Zanzibar katika utumishi uliotukuka.
Hongera Dr. Hussein Mwinyi kwa kutimiza mwaka mmoja.
Haya, huu ni mpango wa kitambulisho. Sasa mkabidhi kitambulisho haya. Pia haya vitu mkabidhi Mheshimiwa Rais tutakuomba ukabidhi na Mheshimiwa Waziri pia naye kitambulisho. Bahati nzuri.
Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ameagiza kwa wajasiriamali kutengewa maeneo maalum ya kufanyia biashara zao bila ya kupata usumbufu. Akizungumza katika uzinduzi wa vitambulisho vya wajasiriamali katika ukumbi wa Sheikh Idris Abdul Wakili Kiwajuni, amesema kuwa vitambulisho hivyo vitawawezesha wajasiriamali hao kupata mikopo ya kukuza mitaji yao. Ameongeza kuwa serikali itatenga kiasi cha shilingi bilioni 50 na kuziomba taasisi za kifedha zikiwemo benki kutenga shilingi bilioni 50 kwa ajili ya kuwapatia elimu na mitaji pamoja na kuwatafutia masoko wajasiriamali hao.
Ni dhahiri kuwa hatua ya kuwapatia wajasiriamali vitambulisho maalum ina umuhimu katika kurasimisha shughuli zao, kuwatambua zaidi kisheria kuwa ni miongoni mwa wachangiaji muhimu wa uchumi, pamoja na kuwarasimishia huduma mbalimbali zikiwemo za kupata mikopo katika taasisi mbalimbali za kifedha zikiwemo benki ambazo baadhi yao zimewakilishwa katika hafla hii.
Dr. Mwinyi amewahakikishia wajasiriamali kuwa serikali ina dhamira ya dhati Kuwajengea mazingira bora ya kufanya shughuli zao na kwamba serikali imeshaanza mazungumzo na wawekezaji katika kufanikisha ujenzi wa masoko kila wilaya Unguja na Pemba kwa kuanzia ujenzi wa masoko katika eneo la Jumbi na Chuini kwa Nyanya.
Napenda kwa mara nyingine nikuhakikishieni kuwa serikali yenu ina dhamira ya dhati ya kuwajengea mazingira bora ya kufanya shughuli zenu. Malengo ya serikali ni pamoja na kuhakikisha wajasiriamali wadogo wanajengewa maeneo maalum ya kufanyia kazi. Tayari serikali imeshaanza mazungumzo na wawekezaji katika kufanikisha ujenzi wa masoko kwa kila wilaya Unguja na Pemba. Aidha, napenda nikupeni taarifa njema kwamba katika kipindi kifupi kijacho serikali itaanza ujenzi wa masoko katika eneo la Jumbi na Chuini kwa Nyanya.
Mwakilishi wa kampuni ya AIM Group Limited kutoka Dar es Salaam, Paul Bomani, akiwasilisha mada, amesema katika kuleta ufanisi, taasisi yao imezingatia zaidi mfumo uliopo kwa wajasiriamali wadogo wadogo wa kudumu na wanaotembeza bidhaa zao ambao utawaweka kuwa huru katika kazi zao. Naye waziri wa nchi afisi ya Rais, tawala za mikoa, serikali za mitaa na idara maalum za SMZ, Mheshimiwa Massoud Ali Mohammed, amesema vitambulisho hivyo ni alama ambayo haitafutika kwa vizazi vya baadaye na kwamba wajasiriamali watafaidika na kuweza kufanya biashara zao popote ndani ya Zanzibar.
Yaani yeye kitendo cha kujiandikisha na kulipa, basi kitambulisho chake anaweza kukipata wakati huo. Na hata kwa mfano akisha kulipa na kupewa ile control number, basi yeye atahesabika kwa maana tayari ana kitambulisho, na mamlaka yoyote itakayomkuta wakati akifanya shughuli zake haitakuwa na sababu tena ya kumbughudhi, kwa sababu tayari alishalipia kitambulisho hicho. Utaratibu ni kwa maana kila mjasiriamali anatakiwa kujisajili kwenye halmashauri au manispaa au baraza la mji ambalo yeye anafanyia shughuli zake. Kwa hiyo tumeweka urahisi huo ili wananchi wasisumbuke kutoka masafa kuja kufata huduma hiyo ya kujiandikisha. Na kimsingi sisi lengo letu ni kuwafikia wajasiriamali kwa idadi yote itakayokuwepo. Hatukulenga labda kusema wakifikia 1000 hapa basi. Dhamira ya serikali ni kuondoshea usumbufu wa wajasiriamali. Ahadi yetu sisi kwa wananchi wakati wa kutaka ridhaa ya kuwaongoza ilikuwa ni hii, ni kuwatengenezea mazingira bora. Hatukuhubiri kuwafukuza fukuza, hatukuwahubiri kuwapiga, hatukuwahubiri kuwaondoa na kuwanyanyasa katika maeneo ambayo wanafanyia shughuli zao. Kwa utaratibu tunaoutengeneza huu ni kuwaepusha na hayo, na ndio maana tunawaomba sana wajasiriamali wajiandikishe ili kuepushana na hayo. Kwa mfano, mjasiriamali anayesambaza biashara zake za machungwa, ukishakuwa na kitambulisho kile, kama ulikuwa unauzia mjini, ukiona hailipi unaenda kwenda kuuzia kaskazini yeye, na hakuna mtu atakusumbua. Sasa lengo, hata ukisema unakwenda Pemba, hakuna mtu atakusumbua. Lakini lengo ni kwa maana au maana ya serikali kutoa vitambulisho hivi ni kuwaondolea usumbufu wajasiriamali wadogo wadogo. Hiyo ndo dhamira ya dhati ya serikali, huku tukielekea kujenga mazingira mazuri zaidi kwa kuwapatia masoko na mitaji kama alivyozungumza Mheshimiwa Rais. Kitambulisho hiki kinatolewa kulingana na aina ya kundi la mjasiriamali, na ndio maana hata aina ya vitambulisho vyenyewe viko vya aina vya makundi. Kuna vitambulisho vya wajasiriamali ambao ni wale wanafanya katika fixed place, yuko Forodhani kila siku anauza, yuko soko la Darajani kila siku anauza. Bei ya kitambulisho cha mjasiriamali huyu haitafanana na yule anayezungusha machungwa ambaye yeye ni mjasiriamali ambaye hayuko katika sehemu maalum. Kwa hiyo kitabadilika bei yake kulingana na aina ya mjasiriamali. Kwa mfano, yule ambaye yeye anazunguka akishakulipa 30,000 kwa mwaka mzima hatalipa hata shilingi moja. Lakini yule ambaye yeye amejenga kibanda chake, yuko sehemu permanent anauza, huyu anaweza akaenda katika 50,000 kulingana na mtaji wa shughuli anayoifanya. Mwingine atachajiwa 100,000 kulingana na shughuli anayoifanya. Lakini ukishakulipa ni kwa mwaka mzima, hautalipa tena.
Baadhi ya wajasiriamali akiwemo Mariam Isa wa Kambarefu Group wameelezea kuridhishwa na uamuzi huo wa kupatiwa vitambulisho vya biashara, kwani vitawawezesha kufanya biashara zao kwa kujiamini.
Kwanza tumefurahia kwa Mheshimiwa Rais kutujali, kwa sababu wajasiriamali au wafanyabiashara watafanya biashara kwa kujiamini.
Ile kimbizana kimbizana na mgambo itakuwa haipo, na hata wale wanaosafirisha pengine mikoani wapi, hata akishusha mzigo wake akiwa anatambulika kiserikali, inakuwa kidogo mtu anakuwa confidence.
Na hii leo tumehudhuria hapa kutoka na wito wa Rais ili kupata vitambulisho vya wafanyabiashara wadogo wadogo. Kwa hivyo tumefarajika vizuri sana.
Kabla ya vitambulisho hali ilikuwa si nzuri, lakini vitakapokuja vitambulisho hali itakuwa nzuri, maanake biashara itajua tutajua tunafanya vipi biashara.
Mimi ni mjasiriamali, mfugaji wa sungura. Nafuga sungura, nimeanza tangu 2018.
Waziri wa Nchi Afisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ, Mheshimiwa Massoud Ali Mohammed amesema migogoro kati ya madiwani na watendaji wa manispaa itazorotesha kazi ya ukusanyaji wa kodi na kupunguza kasi ya maendeleo katika maeneo yao. Akizungumza na madiwani wa wilaya ya Mjini afisini kwake Vuga, amesema kuwepo kwa mivutano ya kimaslahi baina yao hakutakuwa na manufaa yoyote katika uwajibikaji. Amesema agizo la serikali ni kuwataka watendaji hao kudumisha ushirikiano ili kuimarisha utoaji wa huduma bora kwa wananchi.
Ipo dhana kwa watendaji wa manispaa na ipo dhana upande mmoja kwa waheshimiwa madiwani kuona upande mmoja ni bora kuliko upande mwingine. Mkifanya hivyo, mnakinza maendeleo ya manispaa husika. Kama ni suala la usimamizi wa kodi, basi ni wajibu wa madiwani, lakini pia ni wajibu wa watendaji wa manispaa kuhakikisha kodi hiyo inasimamiwa na inatumiwa inavyotakiwa.
Aidha, Mheshimiwa Masudi amewataka madiwani kuacha kutanguliza maslahi binafsi wakati wanapotoa huduma kwa wananchi. Amesema wananchi wamekuwa na matumaini ya kupata huduma bora za kimaendeleo kupitia viongozi hao, hivyo ni vyema kuonesha uadilifu katika utoaji wa huduma za kijamii.
Ni wajibu wa watendaji wa manispaa, lakini pia ni wajibu kwa waheshimiwa madiwani katika mabaraza yenu kuzingatia maslahi ya manispaa badala ya kuzingatia maslahi binafsi. Tukitanguliza hayo, hakutakuwa na migogoro wala hakutakuwa na migongano ya kimaslahi. Lakini itakapotokea watendaji wa manispaa wakatanguliza maslahi binafsi au waheshimiwa madiwani wakatanguliza maslahi binafsi, kwa vyovyote ustawi wa manispaa hiyo utakuwa na shida, na sote lazima tukubaliane mambo hayo kwa wakati huu hayana nafasi. Kilichokuwepo mbele yetu ni moja tu, tumekuwa tukisema wakati wote, ni kuwahudumia watu. Kilichohubiriwa kwa waheshimiwa madiwani wa kuchaguliwa ndani ya wadi zetu, tulihubiri kuwatumikia watu, kuwasaidia watu kwa kuwasemea changamoto zao na ili ziweze kutatuliwa na mamlaka husika. Hali kadhalika uwepo wa manispaa, kazi yake kubwa ni kuwahudumia watu, kuhakikisha watu wanafanya shughuli zao kwa mujibu wa taratibu, kwa mujibu wa sheria, bila bugdha, bila uonevu wa aina yoyote. Sasa sisi wasimamizi wakuu tukianza kugombana na kutofautiana, hasa kwa kutazama maslahi binafsi, tunawaumiza wale tunaowahudumia. Wananchi wao wanachosubiria kwetu ni huduma bora. Hatuwezi kuwapatia huduma bora ikiwa sisi wenyewe watoa huduma tuna mitafaruku na migongano ambayo haina sababu, na ukitazama kwa ndani imebebwa na maslahi binafsi. Niwaombe sana waheshimiwa madiwani, tukiwa viongozi, lakini watake watendaji wa manispaa, tuyaache yote hayo na tuangalie uwepo wetu na umuhimu wetu kwa ajili ya kuwahudumia watu.
Wakati huo huo, Waziri Masoud ametembelea ujenzi wa mradi wa chumba cha baridi cold room kwa ajili ya kuhifadhia bidhaa za mboga mboga katika soko la Darajani mjini Unguja. Akizungumza, Waziri Masoud ameagiza ujenzi huo umalizike kwa wakati na wafanyabiashara waliopisha ujenzi huo warejeshwe kwenye nafasi zao baada ya kumalizika ujenzi huo.
Asije akaja mtu kwa nafasi yake, kwa cheo chake, kwa fedha zake, akapewa eneo ambaye hastahiki, ukawaacha wale ambao walikuwa sehemu ya hapo wakaingia. Ikitokea hilo niambieni, ikificha ikizunguka ukilifahamu italeta shida. Basi kila dhamira yangu kubwa ilikuwa ni hilo.